Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ukipita kwenye page ya Instagram ya Burna Boy pale Insta story leo ameposti Harmonize. Alichokifanya bwana ni kuposti picha ya Harmonize na kuweka emoji ya love na kuandika blow, na hii inamaanisha one love, ikiwa ni upendo alionao kwa Harmonize. Na hii inaonyesha bado anamkubali mshikaji wake ambaye alishawahi kufanya naye kazi nyingi tu, ila zilizowahi kutoka official ni mbili tu, ni Kainama na ile track ambayo ilikuwepo kwenye albamu yake ya kwanza ya Afro East, na zingine ambazo hazijawahi kutoka. Na leo Burna Boy bwana kamposti Harmonize ikionyesha kwamba amesikiliza au ameambiwa kile ambacho Harmonize ameweza kukizungumza katika mahojiano yake na waandishi wa habari juzi, na alisimulia ile story jinsi lebo yake ya zamani ya WCB ilivyotaka alipe kwanza dola 10,000 kama anataka kuperform na Burna Boy ambaye alimuomba kwenye show yake ya Rwanda. Na katika mahojiano yake bwana Harmonize amesema kwamba ilibidi basi aombe hata kwenda kumpatia zawadi Burna Boy na kumwambia kwamba yupo chini ya lebo hivyo hataweza kuperform. Na Burna Boy bwana aliweza kuelewa situation ya Harmonize. Lakini sasa hakuweza kujulisha management yake, na muda kuperform ngoma ya Harmonize inapigwa, lakini Harmonize hakuonekana na management yake yote ilimind, akiwemo mama wa Burna Boy ambaye naye pia yupo kwenye management hiyo hapo. Sasa bwana, hata sisi vile vile tulijiuliza hii imekuwaje, tukakosa majibu mpaka yeye alipofunguka juzi, na tukaona urafiki wa Burna Boy na Harmonize kama vile ulikuwa umeisha. Sasa bwana, kwa hiki ambacho Burna Boy ameweza kuonyesha, labda amesikia au ameelezwa kile ambacho Harmonize ambacho aliweza kuzungumza, ndio maana ameamua kupost picha ya Harmonize na kuweka emoji ya love na kuandika bro, ikionyesha wapo pamoja na anamkubali Harmonize, na vile vile bwana kumpa moyo Harmonize katika kufikia mafanikio. Una mtazamo gani juu ya hii issue? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. I'm Official Rizma, Liz wa mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Mastori na Official Rizma kwa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi, hebu atembelee pale katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Tunapendelea kusema ni kwa udereva bora. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.